Mimi sijai kuona mbunge wa wazee au wewe umesha kumuona? Mimi bungeni sijai kumuona mbunge wa wazee. Kuna mbunge wa vijana yupo. Kuna wabunge wa kina mama, si ndio? Wapo wenye ulemavu wapo. Lakini wabunge wa wazee hawapo. Na inawezekana hili kuna hadi wabunge wa NGOs. Yaani anazungumzia tu masuala ya NGOs. Lakini nadhani hili itakiwa kuwa specific kwamba mkiwa na mtu ambaye anaweza kuwasemea wazee mle bungeni na ni mzee pia, maana asije akawa ni kijana, awe mwakilishi ambaye ni picha kabisa halisi ya watu ambao wanawasemea. Nadhani hilo kweli itasaidia. Sometimes mnabidi kupush tu agenda, maana bila kusema hawawezi wakasikia. Kuna hata zile nafasi 10 za Mheshimiwa Rais anateua zile. Kupitia kule maka lazima ateue makada. Maka watu ni makada. Makada pia wazee wapo. Hii mambo yenu yanakwenda viral kidogo. Niliona ile video yule mama anasema mimi nimechoka sana, nadhani sasa nataka hata kujiua. Sasa nimepata habari njema hapa kwamba ameshaona na anamshukuru Mungu na anafurahi. Mimi pia nimefurahi kwa sababu mimi siku nimemwona yule mama nilimpigia simu yule hapa Edmond. Nikamwambia huyu mama yuko wapi? Sababu kuna watu mimi walikuwa wananipigia simu. Nasema huyu mama, nilishare ile video kwenye group moja. Kwa hiyo kana ananiambia tunaomba taarifa za huyu mama alafu tujue kinachoendelea. Moja kwa moja ikabidi nikupigie wewe sasa. Nadhani mnafanya kazi nzuri sana. Mimi nimefurahi kuna program za elimu hapa za vijana, mnaelimisha vijana ambao wana rika la umri wa chini kabisa. Nadhani mnaandaa taifa la kesho. Yaani nyinyi mnaliandaa taifa au hamjajua hilo kwa ajili ya zile za baiskeli.
Yes, ya baiskeli.
Nadhani hii baiskeli hii mimi tu naahidi tu hapa nitaenda kumnunulia mtu mmoja pale wa mwanafunzi. Namtafuta pale Kagoma Sekondari pale.
Asante sana.
Mmoja tu aingie kwenye hii program na mimi nione hii kama itaweki.
Asante sana.
Nimefurahi sana, mimi nimefurahi sana. Mimi ni mtu wa mambo ya kijamii. Sisi kule kwetu tuna mipira, tuna support michezo. Nadhani nimesikia kuna Mhalila Cup kule Kagoma huwa tunaendesha kule. Sisi ndio tunaosimamia kule haya mashindano. Lakini lengo ni kurudisha kwa jamii kupitia michezo. Na tukishakuwa na michezo kunaibuka mambo mengi sana kupitia michezo. Kuna hata vitu vingine mnaweza mkagundua vinaendelea. Kulikuwa kuna ujenzi wa bweni la wasichana pale shule ya sekondari Kagoma. Kupitia michezo nadhani juzi ulikuwepo, alikuwepo alikuja mkurugenzi Tulifanya harambee pale tukachangia tukapata simenti nini.
No, alikuwepo dada Lydia.
Kwa kupitia michezo tumepata pia kuchangia kwenye ujenzi wa lile bweni la wanafunzi. Huko mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Lakini hila wazee, mimi nadhani sisi pia kwenye mashindano ya mwakani, mimi nadhani issue ya kwa wazee itabidi tuipeleke kwenye ligi.
Safi sana.
Mimi nitaongea na wale viongozi wale. Yaani lazima hapa, lazima ile ligi ile iguse kwa wazee huku. Lazima tufanye kitu. Hata kusema tu.